Lakini kama hivyo wanavyopiga miziki wenzangu, naona wenzangu wanafurahi,
Unasikia watu wanapiga mziki, wanafurahi, wewe ukiwa unateseka.
huwa najisikia vibaya.
Unakuwa unasemaje?
Sina la kusema, nitafanyaje? Ila tu mimi naomba tu Watanzania wenzangu wanisaidie.
Sawa.
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30.
Mtazamaji wa Maximum TV, nimerudi kwa mara nyingine tena kwa mama huyu ambaye anapatikana hapa Kawe, anaosumbuliwa na maradhi ambayo kiuhalisia yeye bado hajajua kutoka taarifa ya daktari, ingawa sisi tukitazama tunaona kabisa kwamba hii ni kensa na si kitu kingine chochote. Kwa hiyo nipo hapa nyumbani kwake, nimerudi leo hii kuja kuangalia hali yake jinsi ambavyo inaendelea. Lakini nilivyofika hapa, jambo la kusikitisha ni kwamba nimekuta mguu wake umezidi kuharibika, mguu wake umezidi kuumuka, kuvimba, na vile vidonda vimezidi kuvimba zaidi na zaidi na zaidi. Lakini jambo la kusikitisha zaidi, kwenye kisigino chake wanadondoka wadudu wakati wote. Yaani wakati huu amekaa hapa, ametulia, anatazama kwa macho yake jinsi ambavyo wadudu wanautafuna mguu wake taratibu. Kiukweli nilivyotazama hii hali kidogo nimesikitika sana, kwa sababu sikutegemea kuona kitu kama hichi, mwanadamu anadondokwa na wadudu hali ya kuwa anajitazama. Hichi kitu nitegemea labda kwa mwili ambao umeshakufa, mtu ameshafariki, labda hichi ndio kitendo kitatokea, lakini kiuhalisia leo hii mama huyu anajitazama jinsi ambavyo wadudu wanammaliza taratibu. Tatizo lake limekuwa kubwa kiwango ambacho hata kuelezea tunashindwa jamani. Mguu umekuwa ni mweusi kupita kiasi. Tazama jinsi ambavyo wadudu wanavodondoka. Yaani sio mmoja wala sio wawili, ni makumi kwa makumi. Wanatoka ndani kama vile kuna sehemu wamejazana. Na hofu yangu mimi nahisi labda wamejaa kwenye mfupa wa kisigino, na ndo hao ambao wanadondoka taratibu kuja huku chini. Kwa sababu kiuhalisia mguu wake wakati wote unavuja damu, unavuja maji, unamwaga maji kwa kiwango kikubwa, kiwango ambacho ukikaa dakika 2 au 3 tu mguu umeshajaa pale. Lazima abadilishe vitambaa wakati wote. Anatoa hichi anaweka kingineo, anatoa hiki anaweka kingineo. Hiyo ndo hali ambayo ipo paka hivi sasa. Nimeishiwa maneno kutokana na jinsi ambavyo nautazama mguu wake. Nilijaribu kuongea naye kabla sijawasha kamera, nikamuuliza, huu mguu wako huo unasafishwa kweli? Akasema hasafishagi kwa madaktari, isipokuwa yeye tu waga anapasha maji ya moto anajisafisha kwa sababu ya uchumi kuwa chini. Hana uwezo hata kuosha hichi kidonda chake, na ndio maana leo hii wadudu wamejaa na utafuna mguu wake taratibu. Anahitaji msaada kadri tuwezavyo. Anateketea akiwa anajitazama. Hana namna nyinginewe. Yaani huu ndo mwisho wake. Amepambana kadri awezavyo, amejaribu kila namna, amegonga ukingo ambao kwake hauna maana mpaka hivi sasa. Hajui anaanzia wapi, anatokea wapi. Mategemeo yake yote ni sisi ambao tunamtazama. Najua tuko kwenye kipindi kigumu sana, kipindi ambacho yametokea mambo mengi hapa katikati. Kwa sababu hata hivyo nilikuja kumhoji tarehe 28 siku ya jioni kuamkia tarehe 29 ambayo ndio ilikuwa siku ya kupiga kura. Lakini hali ilibadilika, tukapoteana mpaka leo hii ndo nimerudi rasmi kwake. Ni wiki 2 zimepita toka nikiuona mguu ambapo ulikuwa una uafadhali, haujavimba kama ambavyo unautazama sasa hivi. Lakini leo hii nasikitika kutangaza kwamba mguu wake unadondosha wadudu.
Wakati nimekuja hakukuwa na wadudu wanaodondoka hapa. Hakukuwa na weusi huu ambao umepitiliza kiwango hichi. Lakini toka amepata hili tatizo, anasema mguu wake haujawahi kuwa na rangi yoyote zaidi ya rangi nyeusi. Kwa ndugu zangu, naombeni tusaidiane kuweza kumkimbiza huyu mama hospitalini awaishwe. Na kwa upande wangu mimi nimeleta kitu ambacho nimesaidiwa na dada yangu siku ya jana jioni. Alivyonipatia tu nikasema kesho mimi naenda kuja kumkabidhi huyu mama ili aweze kwenda hospitalini. So nimekuja hapa rasmi kuweza kuwaletea mrejesho wa kile ambacho tulikuwa tunaendelea nacho na kutoa taarifa kwamba hakuna mtu ambaye amemchangia isipokuwa huyu mmoja tu ambaye leo hii ndo amenifanya niwe hapa. Ndugu zangu, huyu mama anahitaji msaada. Maisha yake ni magumu, hana kimbilio, hana ndugu yoyote ambaye anasema sasa hivi anaweza kaeka hata shilingi 200,000 huyu mama apeleke hospitalini. Ana watoto, lakini tazama jinsi ambavyo mambo yanazidi kubadilika. Anatafunwa na wadudu hali ya kuwa hana msaada wowote. Basi twende tukaongea naye kidogo ili tuweze kujua mawili matatu, alafu nimkabidhi kile ambacho nimemletea kwa siku hii ya leo ili kesho ikiwezekana tumpeleke hospitalini. Naomba sana tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuchangia chochote kitu kilichokuwa nacho ili huyu mama aweze kwenda hospitalini. Pole sana.
Asante.
Pole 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 pole.
Asante.
Natamani nikuulize hili swali ambalo mwanzo pia nishakuuliza. Sasa hivi hapa mimi natazama naona wadudu wanatembea kwenye mguu wako, hususan kwenye kisigino. Hatujajua upande wa juu hali ikoje, lakini kwa huku chini tunaona jinsi ambavyo wadudu wanatoka wanazunguka eneo lako wote. Wako wengi hawahesabiki kwa sababu wengine wako kwenye maji pale machafu, wengine wanazunguka na kila kitu. Kuna dalili yoyote unasikia wakiwa wanakutembelea kwenye miguu yako?
Unaona kama vitu vinatembea tembea hivi.
Na wakiwa wanatembea hivyo upati maumivu yoyote
Maumivu nayapata.
kwa sababu ya kutembea? Na hasa umeanza kuona kipindi gani wadudu wakiwa wanakutembea?
Hawa wadudu wameanza tangu juzi.
So manake leo ni siku ya tatu wadudu wanakutoka tu.
Lianza kuniuma usiku, nakuja naangalia ndo nakuta wadudu wanatoka. Na damu ikawa inatoka.
So manake kwa sasa hivi kinachokuuma sana sana ni kwenye upande wa hichi kisigino ambacho wadudu ndo wanatembea.
Wanavoniuma hapo mpaka nakuta paka na mguu wote huo unauma huo.
Watoto wako, familia yako kwa ujumla, kuna hata mmoja anajua kwamba sasa hivi ambapo wenyewe wamekaa wametulia, endelea na majukumu yao, mama yao yuko nyumbani, wadudu wanamtembelea kwa sababu wanatokea ndani ya mwili wake?
Mtoto naye mmoja tu ndo yuko Dodoma huko.
Ana taarifa kwamba mama yake sasa hivi mguu umeoza, wadudu wanadondoka?
Taarifa kuumwa anayo, lakini taarifa hii kuanzia juzi mpaka leo bado hana taarifa hiyo.
Haukumwambia ama?
Sijamwambia.
Kwa nini?
Mtu mwenyewe umwambie awe na wazo la kuja, lakini unamwambia haya nitakuja nitakuja.
Kwa jinsi ambavyo nautazama huu mguu, maana yake ni kwamba hakuna matibabu yoyote ya usafi ambayo yanafanywa. Nilivyokuuliza ukaniambia kwamba hii kazi unaifanya mwenyewe. Ni kwa sababu gani unaamua kufanya mwenyewe hali ya kuwa hata unaweza ukamchukua hata mtu wa pharmacy yeyote ambaye anahusika na masuala haya, anaweza akaja na dawa ile special kwa ajili ya kusafisha kidonda akakusafisha. Kwa nini huo unafanya wewe kama wewe?
Nafanya hivyo kutokana na uwezo wa kumpa daktari aje kunisafisha kila siku sina. Ndio maana naamua kujisafisha mwenyewe.
Hem, tuelezee jinsi ambavyo unasafisha hichi kidonda ambacho sasa hivi naona wadudu wamejaa wanatembea. Maana yake hao wadudu mpaka wanakuwa kiwango hichi, kwa sababu naona kuna madudu mengine ni makubwa mpaka yani hivi yana unyweleo, yani yameota unyweleo mbele. Kwa maana yake ni kwamba yameshakaa muda mrefu yakajitengeneza, sasa hivi yameanza kutoka nje. Unaosha kwa kutumia kitu gani hasa? Tuelezee jinsi ambavyo unakuwa unausafisha mguu wako.
Yaani nabandika maji ya moto, alafu nachukua hiyo deto naweka hapo, na uchovya mguu. Naweza nikakaa nao kama masaa mangapi hivi na maji ya moto yale. Nikitoka hapo na usafisha tayari. Alafu kuna dawa tu nyingine nachukua tena nasafisha. Basi ndo dawa yenyewe.
Sasa hivi naona wadudu wanadondoka hadi kwenye nguo. Nataka nifahamu Mara ya mwisho uliusafisha lini?
Asubuhi.
Huu mguu umesafisha leo?
Asubuhi. Asubuhi nasafisha, jioni nasafisha.
Sasa mbona uko hivi? Yani unaonekana ni mchafu kama hujasafishwa kabisa yani. Mbona uko hivi? Yani una hiyo rangi ambayo ni nyeusi, lakini pia kuna kama damu imeganda, usaha na kila kitu. Ikoje koje hiyo?
Yaani hichi kidonda tangu kilivyoanza hakina rangi yoyote, ni rangi ni nyeusi tu. Haijabadilika kuwa rangi gani au rangi gani, ni rangi ni nyeusi.
Nyeusi tu.
Ni nyeusi tu, hakijabadilika rangi yoyote hichi kidonda. Ni nyeusi tu.
Naamini hili wazo hichi kitu hakuwahi kukiwaza hata siku moja. Natamani wakati ukiwa uko peke yako, natamani kujua hichi kitu. Wakati uko peke yako, hakuna mtu yeyote wala jirani akiwa ndani anaongea na wewe hapa. Mawazo yako makubwa yanakuwaga ni yapi hasa ukiwa unatazama jinsi ambavyo wadudu wanakutafuna, afu unasikia huko nje watu wanapiga mziki, wanaongea, wanafurahi. Akilini mwako huwa unaongea kitu gani?
Hawa wadudu wameanza juzi mpaka jana, leo siku ya tatu.
Sawa. So.
Lakini kama hivyo wanavyopiga muziki wenzangu, naona wenzangu wanafurahi.
Unasikia watu wanapiga mziki, wanafurahi, wewe ukiwa unateseka.
Huwa najisikia vibaya.
Unakuwa unasemaje?
Sina la kusema, nitafanyaje, ila tu mimi naomba tu Watanzania wenzangu wanisaidie
Sawa.
kutokana na teseka mimi.
Sawa. Kipindi cha nyuma ulikuwa unajishughulisha na nini kabla hujapata hii tatizo?
Mimi tu nikopo na barazani hapo naeka karanga, ubuyu nini, basi nashinda tu barazani hapo mwenyewe. Ni mama nyumbani tu.
Sawa. Unakumbuka mara ya kwanza kuanza kuona wadudu ilikuwa ni wakati gani, na ulivyoona hatua ya kwanza nini ambacho ulikuwa unakifikiria? Kwa muda ule tu unaanza kuona wanadondoka.
Nilianza kuwaona juzi usiku, nikaamka kama kwenye saa 8 hivi, nikabandika maji ya moto. Nikajimwagia tu hapo. Basi ndio hivyo, sikulala tu, mguu unaniuma mpaka asubuhi.
Yaweza kuwa ulilia sana kwamba inakuwaje binadamu mimi niko hai, wadudu wananitembea angali niko mzima bado.
Hiyo sana.
Usingizi haukuja tena. Si ndio?
Sikulala tena mimi. Ingawa najiuliza kweli mimi wadudu wanatoka wakati bado niko mzima.
Yaani mtazamaji, mimi hapa nilipokaa naangalia kabisa kidonda jinsi ambavyo kinafanya mambo yake. Kiukweli. Yaani natamani hata ningekuwa na mashine au kitu kitoe hiyo kitu yote isogeze pembeni tusafishe mguu akae sawa. Mpaka alipofikia hapa hatua hii, kisigino chote kimeshalika. Na mguu kwa hapo juu umeshalika wote. Yaani hii kitu imemshambulia kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Naombeni jamani, tuungane kwa pamoja tuweze kumfanyia msaada huyu mama aweze kwenda hospitalini. Hivi kweli kabisa tunamwangalia Mtanzania mwenzetu anateketea ndani, tunamtazama. Ukimtazama huyu mama usoni unaona kama kang'aa hivi. Huu ni mng'ao wa maradhi. Kwa sababu ukiangalia hata mikononi mwake unaona mikono ni meusi. Afu ana mabakabaka. Kumbuke hata mara mwisho alioga lini kutokana na hii hali anayopitia. Anamwogesha nani yuko peke yake hapa? Anamsaidia nani? Mamangu waonyeshe ili watu waone, waonyeshe mikono. Waonyeshe tu ule kule, unyanyue tu ili wajue jinsi gani unateseka. Angalia, funua vizuri. Nyanyua pia. Nyanyua mkono juu, kamera hiyo ikuone. Unaweza kunyanyua zaidi hapo? Tazama huu mkono jinsi ulivyo. Tazama jinsi huku unaona mstari huu ni mweupe, lakini upande mwingine wote huu mkono umechafuka. Na umechafuka kwa sababu toka ameanza kuugua Hana msaada, hawezi kutoka hapa akaenda bafuni kwenda kuoga au kufanya chochote. Anaishia kujifuta tu na maji. Kiukweli anaumwa sana sana sana. Kwa naombeni ndugu zangu tuungane kwa pamoja tuweze kumsaidia huyu mama. Naombeni sana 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 sana. Haya, mamangu, mimi nimekuja leo hii baada ya kupokea jana chochote kitu kutoka kwa dada yangu mmoja hivi ambaye yeye alivyoona hii habari yako, na nilichomeka kwenye habari ya watu tu, kwenye habari ya mtu mwingine nikaingizia hichi kitu ili watu waone, wakaguswa, ndo akaona, alivyoona ndo akanipatia hii hapa pesa. Hii hapa pesa nimepewa ili tuweze kuanza nayo na hospitali. Sawa eh? Hiyo hapo pesa. Kwa hiyo tunaanza nayo hospitalini. Sawa mamangu eh? Hii hapa ilikuwa nataka nikufate nikupeleke Jumatatu. Kwanza nilikuwa nataka leo hii nikupeleke, lakini nikasema Jumamosi kweli kuna huduma. Mimi nilikuwa nakuomba nenda hata kesho hospitalini, usisubirie Jumatatu, sawa eh? Yes. Kwa hiyo kesho pakikucha tupigiane simu tuongee, alafu mimi naweza nikaja huku nikakubeba nikakupeleka mwenyewe hospitalini mpaka mlangoni pale.
Sawa, nashukuru.
Sawa eh? Umenisikia eh?
Nimekusikia. Kwanza namshukuru, awe na moyo huo huo wa kunisaidia.
Sauti yako ikisikika.
Nashukuru, awe na moyo huo huo. Alileo kanipa hichi, kesho ongeze kushinda hichi. Alichokitoa na Mungu amuongezee.
Haya. Neno lako moja kwa ajili ya watazamaji ambao wao hawakuguswa kutoa, lakini naamini raundi hii wanaweza wakachangia chochote, unawaambiaje?
Anaambia tu ndugu zangu, naomba tu msaada kama huyu dada alivyotoa, na wao naomba hivyo hivyo, Mungu awaguse vile vile kutokana na matatizo yangu niliokuwa nayo.
Sawa mtazamaji, mimi naishia hapa kwa siku hii ya leo. Taarifa hii nimeileta kwa tusubirie kesho tuje tumchukue mgonjwa tumpeleke hospitalini.
Sasa kesho mume wangu kuna mawili, arudi au asirudi kazini.
Sisi hata haituhusu, yeye aje asiwepo, si haituhusu. Sio unaenda hospitalini na matibabu yanaanza. Yeye kama atakuja atakukuta kule kule.
Sawa sawa.
Sawa eh? Wala wewe usijali.
Saa ngapi mnakuja?
Asubuhi. Asubuhi tu mimi nakuja na kuchukua hapa tunaondoka. So ombi langu mimi kwa siku hii ya leo, baada ya sasa hivi mimi kutoka, tafuteni mtu ambaye anahusika na kusafisha hivi. Hata mkimpa shilingi 10,000 sio mbaya. Aje akutoe kabisa uchafu wote hadi hao wadudu, alafu akufunge na ile kitu ya kufungia. Kesho tukija unakaa hapo kwenye gari tunaondoka tunaenda hospitalini, sawa?
Sawa, nashukuru.
Yaani hadi hao wadudu wote waishe, uchafu wote uishi, kidaktari kabisa, waje wale watu ambao wanajua masuala ya usafi. Mguu utakuwa tu vizuri kabisa, huu rangi rangi, uchafu uchafu wote hautakuwepo. Baada ya hapo kesho mimi nikija na kukuta uko vizuri, tunaondoka naenda hospitalini.
Sawa, nashukuru.
Sawa, na kwa kuwa mume wako atakuwa yupo, utafute mtu tu mmoja wa ziada ambaye tutaenda naye. Tutaenda naye, itakuwa mimi yeye, hivyo nadhani tutakuwa tu mimi na huyo mtu na wewe. Kwa hiyo tutaenda kule, nitakufikisha hospitalini, watakupokea, taarifa zote za maendeleo ya tatizo lako litaendelea. Baada ya hapo mume wako akifika pale, huyo anamwachia, basi akirudi huku mumeo anachukua nafasi. Kwa hiyo inakuwa kazi inaendelea wewe na mume wako, sawa?
Sawa, ina shida.
Na sawa, mtazamaji, mimi naishia hapa. Naamini mtajitolea, mtamchangia kwa ukubwa mama yetu aendelee kupata matibabu, kwa sababu safari ya tatizo hili ambalo mimi nasema ni kansa, si ndio? Ingawa hatujajua kwa taarifa ya madaktari, hili tatizo linahitaji pesa, gharama inahitajika ambayo sio hii hela ambayo tumeileta leo hii hapa. Hii ni ndogo tu kwenye hili tatizo kuanza nalo, lakini kwa kuwa tumeshaanza kuona mwanga, basi naombeni tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumsaidia mama apate wafadhali wa matibabu. Mimi naitwa Zahir Hussein, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.